Kwa nini mtume atuchagulie kiongozi baada yetu? Si atuache tuendelee tu venye tunataka tujipange, sisi ndio tuchague imamu baada yetu? Haiwezekani. Kama dini ya Kiislamu ndio dini kamili, inatakana tunachukua mfano na tunachukua darsa kutoka dini zilizokuwa kabla. Hakuna mtume, hakuna, nasisitiza, hakuna mtume alikuja bila ya kuchagua kiongozi baada yake. Nabii Ibrahim alichagua nani? Alituma watoto wake wawili, mmoja akaenda Canaan na mwingine akaenda nini? Saudia, ambaye ndio ikakuwa nchi za Kiarabu. Ismail na Ishaq. Baada ya kuondoka huyu akakuwa kiongozi baada yake na huyu akakuwa kiongozi baada yake. Nabii Ishaq mtoto wa Nabii Ibrahim alichagua Yakob ambaye tunamuita Jacob baada yake kama kiongozi baada yake. Nabii Yakob alichagua Nabii Yusuf ambaye tunajua kisa chake, baada ya kuwa ilitokezea akaenda nini? Akaenda Egypt na uongozi wake ama utume wake ukaendelea. Sasa kama dini yetu ndio dini bora katika ulimwengu, inakuwaji tunawachwa bila mtu ambaye atatuelekeza baada ya Bwana Mtume? Tunajua kwamba kuna baadhi ya vitu zilikuwa zinahitajia kuelezwa. Bwana Mtume siku za mwisho kuna aya chungu nzima zilishuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini zilikuwa zinataka kuelezwa. Sasa nani atatueleza mambo yote? Kuna baadhi ya halati tofauti katika nini. Sasa inakuwaji Bwana Mtume aondoke na hajatuachia mtu ambaye atakuwa kiongozi baada yake? Hiyo ndio jawabu yetu kwamba kama dini zenye zinaanzia mwanzo zilikuja kuleta kalimatu la ilaha illa Allah, mitume wote walikuja kusema kwamba Mungu ni mmoja. Kwa hivyo pia huyu mtume wa mwisho, kama venye wengine walikuwa na kiongozi baada yao, yeye pia anatakana kuwa na kiongozi baada yake. Ndio tunasema sisi tulichaguliwa kiongozi baada ya bwana nini kufariki Bwana Mtume, ambaye sio mwingine isipokuwa ni nani? Ni Imam Ali alayhi salam katika siku ya Ghadir Khum. Wassalamu alaykum.
Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, amma ba'd. Wao mashia marafidha wana dalili nyingi sana, wameungaunga aya wakaungaunga hadithi za kuthibitisha kwamba Ali alipaswa kuwa mtawala baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na wakaongeza katika hilo matusi makubwa dhidi ya masahaba ambao walimchagua Abu Bakari, kebehi, mpaka wakawakufurisha, wakawaona ni watu madhalimu, mpaka wakafikia hatua kusema kwamba Al-Mahdi Al-Muntadhar wa kwao, Mahdi wao akirudi atamfufua Abu Bakari na atamfufua Umar katika hali ya ujana, kisha atawaadhibu kwa sababu walimnyima utawala Ali bin Abi Talib. Miongoni mwa dalili zao kubwa wanazozitumia ni kisa cha Ghadir Khum.
Ghadiri ni nini? Watu wengi wanauliza Ghadiri ni nini, ambaye ni kitu muhimu kwa Waislamu wote, sio Mashia peke yake, bali pia Wasuni wanatakana wajue Ghadiri ni nini. Sasa nataka niwaeleze kwa ufupi. Ghadiri ni siku ambayo Bwana Mtume mwaka wa 10 wa Hijiria alienda hija yake ya mwisho, wakafika ardhi ambayo inaitwa Khum. Sasa hii ardhi ambayo ilikuwa inaitwa Khum, Bwana Mtume akaamrishwa na Mwenyezi Mungu, ambia watu wote warudi. Hiyo mahali ilikuwa ndio watu wakishafika, watu wa Yemen wanaenda Yemen, watu wa Afrika wanarudi Afrika, watu wa nchi zingine ambao wamekuja hija walikuwa wanawachania hapo. Bwana Mtume akaambiwa, ambia watu wote warudi. Alipoambiwa watu wote warudi, aliona uzito. Yaani watu wameenda, alafu hewa ni ya joto, tena niwaambie warudi. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, ndio ni uzito, lakini kitu moja kwamba hii ndio kukamilisha dini. Al-yauma akmaltu lakum dinakum, leo ndio nimekamilisha dini yenu. Sasa kwa ajili ya kukamilisha dini nini, Bwana Mtume akaita watu wote akawaleta katika hiyo sehemu na akatangaza kwamba baada yangu nani ndiye atakuwa imamu. Akasema, man kuntu maula fahadha aliyun maula, ambaye mimi nilikuwa ni mola wake, mimi nilikuwa ni kiongozi wake, kuanzia sasa Ali ndio kiongozi wake na Ali ndio mola wake. Sasa hiyo ndio Ghadir. Mtu yote akikuuliza Ghadir ni nini, ni siku ya kuteuliwa kiongozi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ghadir Khum kama ilivyopokelewa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba qama an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yauma Ghadir Khum, alisimama Mtume siku ya Ghadir Khum, waqad jamaa almuslimina, na alikuwa amewakusanya Waislamu. Faqala, akasema ayuha nnas, enyi watu, alastu aula bilmu'minina min anfusihim, je, mimi Muhammadi si ndiye mtu bora kuliko waumini wote? Qalu bala, qalu allahumma bala, masahaba wakasema allahumma bala. Vipi asiwe wewe mtume kuwa ndiye mtu bora baada ya watu wote? Qala sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kipenzi chake, fa aliyu maulahu, basi Ali ni kipenzi chake. Allahumma wali man walahu, ewe Allah mpende atakayempenda Ali bin Abi Talib, wa adi man adahu, na umchukie na umfanyie uadui atakayemfanyia uadui Ali bin Abi Talib. Wansuru man nasarahu, na mnusuru atakayemnusuru Ali. Wakhdhul man khadhalahu, na umdhalilishe atakayemdhalilisha Ali bin Abi Talib. Hadithi hii Mashia wanaitumia ya kwamba ni dalili ya kumchagua Abu Ali bin Abi Talib kuwa mtawala baada ya Mtume. Wanasema Mtume aliposema Allahumma wali man walahu, anasema kwamba man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kipenzi chake, fa aliyu maulahu, basi Ali ni kipenzi chake. Maneno haya wanasema kwamba hapa maana yake Mtume alimchagua Ali kuwa mtawala baada yake. Lakini kadhalika wanaitumia aya katika Suratul Maida 67 kwamba Allah siku hiyo hiyo alisema ya ayuha rusulu ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka, ewe Mtume Muhammad wafikishie watu ulichoteremshiwa, wafikishie watu ya kwamba mtawala baada yako ni Ali. Kwa wakafanya aya hii wakaiambatanisha na kisa hiki cha Ghadir Khum kwamba mtume baada yake mtawala ni Ali bin Abi Talib. Wakatumia aya hii inayosema kwamba ewe mtume fikisha ulichoamrishwa. Kwa wanasema kwamba hadithi hii ikawa ni dalili ya kwamba Ali alipaswa kuwa mtawala baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Waljawabu min wajhain, majawabu dhidi ya mashia marafidha kuhusu hoja hii yapo katika namna mbili. Alwajhu alawwal, namna ya kwanza, anna hadhihi alaya nazalat qabla hadhihi alqissa, aya hii kwanza iliteremka kabla ya kisa hiki. Walam tanzil fil Ghadir, haikuteremka siku ya Ghadir Khum, lianna qissata al-Ghadir fi sanati al-ashira, sababu kisa hiki cha Ghadir hiki kilitokea mwaka wa 10, wakati rujui nabii sallama min hijjati alwadaa, wakati mtume anatoka katika hija yake ya mwisho, ndipo kisa hiki cha Ghadir kilitokea, ambacho mtume aliwakusanya masahaba akawaambia maneno ambayo tumeyasoma hapo nyuma. Wal ayatu nazalat fi awwal alislam, na aya hii ambayo wanaitumia mashia kwamba mtume Allah alimwamrisha mtume kwamba Ali ndiye mtawala baada yake, aya hii iliteremka mwanzo mwa Uislamu. Na sababu ya kuteremka aya hii, masahaba walikuwa wakimlinda mtume baada, yani mwanzoni mwa Uislamu masahaba walikuwa wakimlinda mtume. Ilipoteremka aya hii, mtume akawaambia idhhabu, nendeni msinilinde, fa inna Allah qad asamani, hakika Allah amenikinga. Kwa Allah alipomwambia ya ayuha nabii, ya ayuha rasul, ewe mtume, balligh ma unzila ilaika, fikisha Ulichoamrishwa, kilichoteremshwa kwako ilikuwa ni mwanzo mwa Uislamu, na ilikuwa ni amri ya kwamba amekuwa huru, ana uwezo wa kufanya dawa, hana haja ya kulindwa lindwa, kukaa anawekewa masecurity wa kumlinda asiudhiwe. Hapana. Lakini Mashia wanatumia aya hii kusapoti kisa ambacho kilitokea mwaka wa 10, ambacho wao wanadai kuwa ni kisa kinachothibitisha kwamba Ali alipaswa kuwa mtawala baada ya Mtume. Namna ya pili ya majibu kuhusiana na kisa hiki, almaana alladhi fi alhadithi ya'ummu kulla mu'min, maana inayopatikana katika hadithi hii inawaenea waumini wote. Walakin khassa bidhalika Ali radhiyallahu anhu, khussa bidhalika Ali radhiyallahu anhu li'annahu qad naqima minhu ba'd ashabihi. Mtume alimtaja Ali bin Abi Talib katika kisa hiki akasema, Allahumma man kuntu maulahu fa waliyu maulahu, ewe Allah, yule ambaye mimi ninampenda basi na Ali inabidi apendwe na mtu huyo. Mtume alitaja maneno haya kwa Ali bin Abi Talib kwa sababu Ali alikuwa ametumwa Yemen, watu wakawa wamemchukia. Alifanya maamuzi fulani katika jeshi kule, wale wanajeshi wakaja wanamchukia chukia Ali bin Abi Talib. Ndio maana Mtume alimtaja maalum hapa. Lakini aya hii inawaenea waumini wote. Waktharu ashikayata dhiddahu hinama arsalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman, na watu wakawa wanamshtakia shtakia sana kwa Mtume, kwa Mtume akamtaja pale kuonyesha kwamba Ali bin Abi Talib hapasi kuchukiwa na kukasirikiwa. Maneno hayo pia ameyataja Imam al-Baihaqi katika kitabu chake Al-I'tiqad. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mashia Marafidha wanatumia vibaya dalili hii na kisa hiki kwamba Mtume alipowakusanya masahaba akawaambia ya kwamba man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ananipenda, fa Aliyu maulahu, basi na Ali bin Abi Talib inabidi ampende. Allahumma wali man walahu, ewe Allah mpende atakayempenda Ali. Wakaitumia hadithi hii vibaya na kusema kwamba aliyefaa kuwa mtawala baada ya mtume alikuwa ni Ali. Istidlali hii ni istidlali ya uongo wa wazi kabisa. Lau kana kwamba ingekuwa Ali anafaa kuwa mtawala baada ya Mtume sallama, asingekubali kuwapa bai'a Abubakari na Umar, na wala asingekubali kuwasifia na kuthibitisha kuwa hawa walifaa kuwa watawala baada ya Mtume, kama tulivyoona huko mwanzo kwenye mazungumzo yaliyotangulia. Ndugu zangu katika imani, mwisho kabisa tunapaswa kujitambua Waislamu. Tunapaswa kusoma dini yetu sisi Waislamu ili ipungue hii tabia ya kuchotwa chotwa na mitandao. Waislamu wakishaona mtu kavaa kanzu kama hii, kavaa kofia na lemba, ana sijida kubwa, anatamka maneno mitandaoni, basi wanapenda watu hao na kuwafanya ndio mashehe wao, bila kujua itikadi zao, bila kujua misimamo yao. Na ndio maana Waislamu wanapotezwa sana na mitandao ya kijamii. Lakini utakaposoma dini yako, ukamjua Allah, ukamjua Mtume na ukaujua Uislamu kwa dalili, hutapotezwa hovyo hovyo na watu kama hawa Mashia Marafidha ambao wamevaa joho la Uislamu, lakini ndani yao wameficha Uyahudi na ushirikina wa wazi kulingana na yale ambayo yameandikwa katika vitabu vyao. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri wa qina adhabad dayn. Aqimus salah.